Haya, pamoja na mambo mengine tutakuwa na Mubelwa Bandio kutoka nchini Marekani, Maryland. Habari ya asubuhi Mubelwa.
Saa 6 usiku.
Ah. Haya, sasa unajua mimi huku kwetu asubuhi, kwa hivyo nadhani na huko ni asubuhi.
Lakini nashukuru naona kwa maana kwamba kumekucha, lakini sisi siku ndio inaelekea kukamilika. Tayari kumekucha. Kwa hiyo tuko siku moja. Japokuwa tuna tofauti ya masaa kadhaa.
Siku moja. Sauda Hussein anakusalimu hapa.
Na mimi namsalimia, heshima kwake.
Haya, habari za Marekani, Mubelwa?
Kuzuri, tupo tunaendelea, kuna tumaini kidogo kama ambavyo wamekuwa wakizungumza kwamba kuna namna inaonekana ni kama vile maambukizi yanaelekea kufika kilele, japokuwa vifo bado vinaendelea. Kwa hiyo wale ambao tayari walishaambukizwa inaonekana na bado kuna ambao wanaendelea kupoteza maisha kulingana na hali ambazo wako nazo, lakini ile hali ya maambukizi mapya ilipo tumaini kwamba inaonekana kama vile yanaelekea kufika kikomo. Kwa hiyo ndio habari mpya ama ndio habari ambayo ya kuleta matumaini hasa katika mapambano haya dhidi ya corona ama ya COVID-19 hapa Marekani.
Na ukiangalia kupungua kwa maambukizi mapya ni nasemaje, significant, yani inaonekana dhahiri sana ama ni mstari mwembamba sana?
Inaanza kuonekana, itachukua muda kuja kudhihirika kwa urahisi, lakini ile tu kuona tumaini kwamba hatuelekei kule ambako kwa kila siku ni kuvunja rekodi, hilo ni jambo la kwanza ambalo linaleta matumaini. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunashukuru kwamba angalau hilo linatokea, watu wanaweza kusema kwamba hiki kinachotokea hivi sasa sio kile ambacho walikuwa wakikiona hapo awali. Ilikuwa ni kila siku unaona namba mpya mpaka kufikia 2000, 2000 na ngapi. Kwa hiyo sasa hivi hata kama pale pale tumesikia Italia wamesema kwamba wamepata watu 20 tu pungufu na walikuwa wanasherehekea. Kwa hiyo sasa hivi kila namba pungufu ni namba ya kushukuru Mungu, kusherehekea na pengine kuleta tumaini.
Haya, japo kwetu huku kidogo mambo yanakuwa tofauti, tuna idadi inaongezeka, umesikia?
Naona, nasoma na kusikia pia.
Lakini bado kuna mwanga wa matumaini, natumai. Mubelwa, hebu nisaidie kidogo, nipe uzoefu wa matumizi ya barakoa kwa uzoefu wako. Wewe si mtaalamu wa afya, lakini niambie uzoefu wa matumizi ya barakoa Marekani. Maanake sasa kwetu ndio agizo kwamba kila unapoingia mahali kwenye mkusanyiko wa aina yote uwe na barakoa. Ndio maana ukimwangalia Sauda hapa amegonga barakoa akiamini mimi na yeye tayari ni mkusanyiko.
Nimeona. Sauda anajali. Yeah, barakoa kwanza nizungumzie kwamba barakoa nimekuwa nikizitumia kwa takriban miaka kama 15 hivi kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu ya kikazi. Lakini tumekuwa tukizitumia kwa namna tofauti zaidi. Tumekuwa tukitumia barakoa P95 na N95 zaidi kwa ajili ya kujikinga sisi kutokana na vitu ambavyo tunafanya katika mazingira ya kazi. Lakini kwa hapa Marekani sasa imekuwa ni kitu ambacho kilipendekezwa na ile taasisi ama kituo ambacho kinashughulika na udhibiti wa maradhi hapa nchini Marekani, na walipopendekeza kwa watu wote hawakuwa na namna ya kusema kwamba wangehimiza hilo lifanyike. Sio kwamba walikuwa wana askari, haikuwa sheria ambayo ilikuwa inafuatiliwa hivyo. Lakini sasa wale wachache ambao wanaendelea huduma, baadhi ya maduka ambayo bado wanaendelea kufanya huduma na sehemu nyingine ambazo zinahudumia watu ndio ambazo zimeweka masharti. Yaani leo mimi nimetoka kazini, nimepita sehemu nilikuwa nimekutana na watu ambao kama hauna barakoa, hauna gloves, huruhusiwi kuingia dukani. Sasa unaona imefikia hatua ambayo kile kitu ambacho ni kikubwa cha kitaifa kinaonekana kuhimizwa ama kusimamiwa na watu wadogo huku chini, kwa maana ya maduka na wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa sasa imeshakuwa hali ya kawaida kwamba lazima uhakikishe kwamba una barakoa kama unakwenda kununua kitu ama kama unakwenda kuhitaji huduma fulani, kwa sababu usipokuwa nazo hautaweza kupata huduma. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia kumekuwa kuna utata wa watu kuzungumzia kuhusiana na kwamba zinafanya kazi ama la. Na hii sio tu Tanzania, sio tu Afrika, hata hapa Marekani wapo watu ambao walikuwa wanaonekana kupinga. Na ukweli wa mambo unabaki pale pale. Wataalamu wamekuwa wakizungumza hili mara kadhaa, wakisema kabisa kwamba kwa kuwa nazo, kwa kuivaa ile, kwanza kwa mtu aliye na maradhi inasaidia yasiondoke, hilo ni jambo la kwanza. Lakini wanasema ni mara nyingi, ni kinga mara nyingi ukilinganisha na kuwa na matundu yako ya pua yakiwa out in the open, kwamba mtu yeyote akitema aina yoyote ya mate mate ambayo ina virusi, ina maana vitakuwa vinaingia moja kwa moja. Kwa hiyo ukitumia kwa ufasaha, ukatumia iliyo sahihi, una uwezekano mkubwa kabisa wa kupata kinga ukilinganisha na kama utakuwa unatembea tu bila kuwa na kinga. Kwa hiyo hapa imeonekana kwamba ni kitu ambacho kilipokelewa kikakubalika kama ilivyo sehemu nyingine yoyote. Kulikuwa kuna baadhi ya watu ambao walipinga, lakini wapo ambao wanaamini kwamba uvaaji wa barakoa pamoja na kule kujitenga, lockdown, social distancing ni kati ya vitu ambavyo vimesaidia nchi kufika mahala ambapo imefika.
Sauda ana swali kwako.
Kuna aina fulani ya mask au barakoa mnavaa ama ni yoyote ile, hata hizi za vitambaa? Maana yake kumekuwa pia na maneno mengi kuhusiana na hizo barakoa.
Sintofahamu.
Huko kwenu ikoje? Mnavaaje?
Zinapatikana karibu za aina zote, na wapo ambao wanazitengeneza kama za vitambaa na kuna ambao tayari mshakuwa ni sehemu ya fursa ambao wameanza kutengeneza zile na kuanza kuziuza. Lakini zipo za N95 ambazo zinapatikana kwa watu maalum, wafanyakazi wa huduma za afya au wanakuwa wakizitumia. Lakini pia hizi sasa hivi kuzipata kidogo imekuwa ngumu kuweza kuzinunua, kwa sababu ni kama vile hata maduka ambayo wanaziuza mtandaoni yamekuwa yameziweka maalum kwa ajili ya ama serikali ama wale ambao wanatumia kwa ajili ya mapambano haya. Kwa hiyo zile upatikanaji wake kidogo umekuwa mgumu, lakini zipo za viwango tofauti kwenda chini. Cha muhimu ni kuhakikisha kwamba una zile layer za kutosha. Hata alipokuwa akizungumzia mganga mkuu hapa Marekani alitoa video ya kuonyesha jinsi ya kuweza kuzitengeneza. Likaja swala la kwamba sio tu kitambaa kimoja, lakini uwe na layer kadhaa za vitambaa. Kwa kufanya hivyo unapata kinga ya kutosha. Kwa hiyo usiweke vingi kiasi kwamba wewe mwenyewe unashindwa kupumua, kwa sababu hiyo ndio kitu kingine. Kiasi cha layer jinsi zilivyo zile inafanya kulingana na ule ukubwa. Ndio maana hata baadhi ya watu wanasema kwamba ikifikia level fulani au kama ni half mask au hizo 95, wanatakiwa baadhi ya watu wafanyiwe vipimo vya kifua. Kwa hiyo pia na wewe ujitambue kwamba katika harakati za kuzuia virusi visiingie ndani, usije ukajisuffocate wewe mwenyewe kwa kuweka layer za kupitiliza. Kwa hiyo zipo za aina zote. Cha muhimu tu ni kama hauinunui basi jua vipi unatengeneza nini ili uendelee kuwa salama.
Bandio, sasa hivi idadi ya wagonjwa inaongezeka hapa Tanzania na kidogo taharuki imeanza kuingia miongoni mwetu, hasa sisi wakazi wa Dar es Salaam. Wengine wameshasema kabisa tutengwe, tusiingiliane na mikoa mingine. Kwenu idadi ilikuwa ikiongezeka na vifo vilikuwa vikiongezeka, ilikuwa ikishoot sana hata watu 2000, unaelewa ni kwa namna gani mliweza kuihandle hiyo taharuki huko kwenu?
Kwanza, taharuki ni jambo la kawaida. Wenyewe wataalamu wanasema kwamba inapokuja jambo la kutisha kama hili, na ni jambo lolote, iwe ni ajali, iwe ni nini, vifo, jambo lolote la kutisha ambalo linaleta kutisha kwa namna hii, kila mtu atapitia zile hatua tatu, ama wanasema hatua tatu za kitaalamu. Kwanza atakuwa katika ile hatua ya kwanza ambayo ni hatua ya uoga. Katika hiyo hatua ya uoga ndio utakuta kwa mfano mlikuwa mnaona Marekani watu wanakwenda wananunua toilet paper mpaka za miezi 6, na unakuta mtu ni mmoja tu, yani kama vile anakwenda kusafisha. Kwa hiyo atanunua vitu ambavyo pengine havihitaji. Huu ni wakati ambao kila mtu anapata ujumbe tu, akitumia ujumbe hata kama hajausoma, lakini akiona tu unaendana na kitu fulani, anaanza ku forward na mambo kama hayo. Anafikia wakati ambao anaanza kuchukia, anakuwa kama hana tumaini. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ambayo pengine ndio watu ambao sasa wanaanza kuifikia. Na hii inakuta watu baada ya kupata ule uhalisia wa lile jambo. Inawezekana walikuwa wanajua kuhusiana na COVID-19, walikuwa wanaiona inavyoathiri Marekani, inavyoathiri Italia, inavyoathiri Hispania na sehemu nyingine, lakini wakiona sasa imewasili pale, ile taharuki ikiingia inakuwa ni hatua ya kwanza. Baada ya hapo inakuja hatua ya pili ambayo ni hatua ya kujifunza sasa, hii ambayo inaitwa growth stage. Katika hiyo hatua ndipo ambapo watu wanaanza kutambua ni nini wanaweza wakafanya kuendelea kubaki salama, ni kitu gani wanaweza wakashiriki, ni njia gani wanaweza wakafanya, mipaka, kutambua kwamba upo uwezekano ukafanya kitu fulani ukawa salama. Huu ni ule wakati ambao sasa unaelewa, si taharuki. Hata ujumbe unapokuja mtu anausoma na kuangalia anasema huu sasa ni fake, anaanza kutambua. Kisha baada ya hapo inakuja hatua ya tatu ambayo sasa ndio inaitwa ile ambayo ni hatua ya baada ya hatua ya kujifunza inakuja hatua ya kukua sasa kwenyewe. Kwa hiyo kulikuwa kuna ile ya fear, alafu kuna
Bandio, maelezo yako yananikumbusha posti moja uliposti katika moja ya grupu ambalo niliona duara fulani hivi linalojaribu kueleza hizi hatua unazozieleza. Unamaanisha hizo, sio? Manake Kitovu cha lile duara kiliuliza swali kwamba ninataka kuwa nani katika kipindi cha COVID-19, si ndio?
Ndizo hizo hatua tatu. Katika janga hili, ndio.
Ndio unamaanisha hizo hatua?
Ndio hizo hatua ambazo katika kama binadamu unakuwa unapitia na zinakuwa katika majanga karibu yote. Lakini sasa ile janga la mwisho ndio ambapo unakuta watu sio tu wanakuwa wameondoka uoga, sio tu wanakuwa wamefikia ile hatua kwamba wamejielewa wao wenyewe, lakini sasa nafikia hatua ya kusema kwamba wao wanaweza wakasaidia vipi katika haya mapambano. Na ndipo hapo ambapo mtu anaweza kusema kwamba kwa utaalamu wangu mimi naweza nikachangia katika hiki, ama naweza nikashiriki katika hiki, mimi naweza nikasaidia mapambano haya kwa namna hii na hii na hii. Kwa hiyo hizi ndio hatua ambazo zipo. Kwa hiyo kuona watu katika hatua ya taharuki si jambo la kuwashangaa sana, ni jambo la kuwasaidia waweze kuondoka katika hii hatua ya kwanza ya uoga mapema ili waweze kuingia kwenye hatua ya kujifunza, na baada ya hapo twende kwenye hatua ya kukua. Na mataifa karibu yote yamekuwa hivyo. Inapokuwa ni hatua ya taharuki, kidogo panaonekana kama vile hakuna tumaini, lakini naamini kabisa kwamba muda si mrefu Kama uelimishaji utaendelea kuwa jinsi ambavyo unastahili kuwa, watu wataweza kuivuka hiyo, wataweza kutambua, na baada ya hapo sasa utakuta wale ambao walikuwa waoga wanakuwa sehemu ya kuelimisha, sehemu ya mapambano, na hatua zinaweza zikapigwa katika mapambano dhidi ya COVID-19.
Labda nichukue baadhi ya maelezo uliyoyatoa wakati ukizungumza, na kwa faida ya watazamaji wetu hapa, kile kijiduara kile chenye maduara mangapi? Matatu, eh?
Matatu.
Matatu, lakini katikati kuna duara dogo lile la kitovu linalouliza swali kwamba who do I want to be during COVID-19? Nataka kuwa nani katika kipindi cha hii COVID-19? Kuna hii fear zone kwa maana kwamba ni ukanda wa hofu, sio?
Wa hofu, yes. Unakuwa na hofu na uoga.
Hofu na uoga. Alafu inakuja learning zone. Yaani ukitoka kwenye hofu na uoga unakwenda kwenye Ukanda wa kujifunza.
Kujifunza. Naam.
Naweza kusema hivyo. Na mwisho inakuwa growth zone.
Yes.
Ndio? Yaani hatua ya nini hii?
Sasa hiyo ndio hatua ya kukua ambapo unaweza ukashiriki sasa vizuri katika mapambano yenyewe.
Aha, yaani kama mtoto anavyoanza kujifunza kutembea, anaanza kuogopa, anaanguka, anajifunza, alafu baadaye anaendelea kukua. Sasa kwa maneno machache, Bandio, hebu nipe tofauti ya hizi hatua tatu tu. Najua umezieleza, lakini kwa faida ya mtazamaji achukue pointi zipi za msingi kutofautisha na hizi hatua. Maana yake karibu sasa kila binadamu amepitia kwenye hii dunia hatua hizi.
Yeah, kila binadamu anapitia. Kwa hiyo kwanza utakapokuwa katika ile hatua ya uoga ni mshtuko tu kama ilivyo habari. Kama unapopata habari ya kwanza ya ajali, habari ya msiba, kitu chochote kinapotokea kusema kwamba no, haiwezekani, haiwezekani. Alafu baadaye inakuja maswali ya kwa nini iwe hivi, kwa nini niwe mimi, kama jambo ambalo linamkuta mtu mwenyewe binafsi. Ndivyo ambavyo inakuwa katika ile hatua ya kwanza, unakuwa na uoga, baadaye kunakuwa kuna namna fulani ya kutokuamini, baadaye kuna ile namna ya kuanza kujifikiri kwamba labda na wewe umekuwa sehemu ya kuchangia, wenyewe wanasema guiltiness, unajihisi kama unakuwa una hatia. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Baadaye sasa umeshameng'enya, umeshaelewa kidogo, umeshakuwa na upana kuhusiana na swala lenyewe. Baadaye inakuja kufikiria kwamba oh, labda inawezekana si kosa langu mimi kufanya hivi. Kama kuna kitu ambacho umechangia unaweza kukitambua, na hii sasa ndio ile inaitwa learning zone ya kutambua kwamba ni kipi kama ulichangia, wewe ulichangia, na kama hukuchangia hustahili kujutia. Hiyo ni sehemu ya pili. Na baada ya hapo sasa unaanza kuangalia kuelekea katika hatua ya growth ambayo sasa unaanza kufikiria kwamba okay, kama ni tatizo lililotokea tayari imeshatokea, sina namna ya kupiga reverse hapa katika hili, lakini kuelekea mbele nini ninafanya? Nitaendelea kukaa hapa ili mateso haya yaendelee, ama kuna kitu naweza nikafanya katika kuweza kutatua hili jambo? Kwa hiyo ndio maana unakuta wakati mwingine unaweza ukafika sehemu kama hospitali, mgonjwa akawa na uoga sana, alafu daktari alishavuka pale. Si kwamba daktari yeye hana utu kama huyu mtu mwingine, la hasha, lakini ile hatua ya uoga alishaivuka, ameshaelewa, na sasa yuko katika ile hatua ya mwisho ya growth ambayo sasa yeye anakuwa sehemu ya suluhisho. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba ni ule uelewa wa daktari unakuwa mkubwa kulingana na lile tatizo, na ndio maana sasa hivi kinachofanyika sasa hivi umeona hata madaktari wa diaspora wa Tanzania wanajaribu kuhakikisha kwamba kuna uelewa mkubwa kuhusiana na hili ili kukimbiza ile hatua, ile zone ya kwanza ile ya fear zone, ili watu waweze kuingia kwenye learning. Hapo sasa watakuwa na namna nzuri ya kuelewa kile ambacho kinaelezwa, wataweza kuabsorb yale material, wataweza kutambua nafasi zao katika mapambano. Wakiingia kwenye growth zone, na hakika kabisa COVID itaweza kupigwa, itaweza kupambanwa na itaweza kusonga mbele.
Umeongea kwa mamlaka kama mtaalamu wa saikolojia au umetumia uzoefu wa kile kipindi chako nimekisikia kwenye mtandao ukizungumza na wataalamu kutoka maeneo mbalimbali duniani?
Kwa kweli niseme kwamba kitu labda kwa bahati, labda ni bahati mbaya sana, lakini sisi huku kuna pamoja na jumuiya, kwa mfano kuna jumuiya wa Tanzania ambao wanaishi huku ambao wao wamefanya mchakato wa takriban wiki 5 sasa. Kila Jumamosi tunapata takriban saa 2 za kuwa na wataalamu, na hao ni wataalamu ambao wako katika mapambano dhidi ya corona. Kwa hiyo yote tunajifunza kuhusiana na haya, na wengine sisi wajibu wetu katika lile kundi sio tu kujifunza, lakini ni kujifunza baada ya hapo kwenda kuyasambaza kwa watu wengine, kuhakikisha taarifa sahihi zinawafikia kwa namna sahihi. Kwa hiyo madaktari wa Kitanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania wamekuwa wakifanya juhudi kubwa sana, na audio zinakuwa zikienda zikisambazwa bure katika vyombo mbalimbali vya habari, na ni kati ya watu ambao wameamsha zaidi uelewa, sio kwangu mimi binafsi, lakini wa watu wengi tu, sio tu katika kuyatambua maradhi, lakini katika lugha ya nyumbani, kwa sababu wanasema kwamba ukimwelewesha mtu kwa lugha anayoelewa inamkaa kichwani, ukimwelewesha mtu kwa lugha yake yanamkaa moyoni. Kwa hiyo ni rahisi mimi kuyatambua haya, si kwa sababu labda nimesomea, sina namna yoyote, background yoyote ya udaktari, lakini wale wameplay part yao kutuwezesha sisi ili tunapoingia katika media kama hivi tuweze kuwaelesha watu wengine, kila mmoja anachukua nafasi yake. Kama nilivyosema, tunaelekea katika hiyo growth zone.
Nashukuru. Labda Sauda una swali kwa Bandio kabla sijampeleka kwenye engo nyingine?
Hapana, nilitaka tu kujua namna ambavyo Marekani huko kulikuwa kuna lockdown, mko kwenye lockdown, lakini baadaye ikatokea anguko la kiuchumi Marekani, na sasa kuna hizo sintofahamu nyingi huko Marekani zikitokea. Unafikiri kuna umuhimu wa lockdown katika mazingira kama haya ambao sasa hivi tunaona ongezeko la watu likitokea? Maanake taharuki imeanza kuchukuliwa, watu wameanza kupata taharuki, basi sasa na sisi tufungiwe ndani kama nchi nyingine.
Labda Bandio, kabla hujajibu, chukua na hii point ya rais wa Marekani alionekana kuunga mkono waandamanaji
Yes.
wanaopinga lockdown na akisema kwamba hawa watu wanaipenda nchi yao kwa kufanya hivi wanavyofanya. Utupe tafsiri ukiunganisha na hoja hii ya Sauda.
Kwa nikianza na hoja ya Sauda, lockdown imesaidia kwa maana kwamba hivi virusi kama ambavyo amesema havijathibitishwa kwamba vinaruka vyenyewe moja kwa moja. Kwa namna moja ama nyingine vinabebwa na mtu na watu, hata wewe mwenyewe unavipata ama kwa kuwa karibu sana na mtu ama kwa kuweza kuvigusa baadaye ukavikaribisha na mifumo yako ya upumuaji pamoja na macho. Kwa hiyo wanapozungumzia lockdown na mwanzo, lockdown huwa haiwekwi kabla ya kuwekwa ile social distancing, kwa maana kwamba mnajaribu kutengwa kuhakikisha kwamba kila mmoja anahimizwa kaa futi 6 kutoka kwa mwenzako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ile inapoonekana kwamba imepuuzwa, sasa ndipo ambapo mnalazimishwa sasa kwamba msiwepo, yani asiwepo mtu nje, kwa sababu kama kuna mtu nje, ina maana hakuna uwezekano wa kufanya nini, wa kukutana, hakuna uwezekano wa kuambukizana. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni hatua nyingine. Sasa lockdown inafanya kazi, ndio imeonekana kwamba inafanya kazi na watu wamekuwa wakisema kwamba inafanya kazi, lakini bado wapi inafanyika, vipi inafanyika, na hilo linakuja hata katika swala ambalo umeuliza hapo Faraja, kwamba kwa Marekani sasa tumeanza kusikia mpaka rais akizungumza hii, japokuwa kuna siasa chini yake na tunaweza tukaizungumzia hiyo, kwa sababu ukiangalia kuna ukweli na siasa ndani yake. Sehemu kubwa ambazo zimeathiriwa na maradhi haya ya COVID-19 ni sehemu za mijini na zenye msongamano mkubwa sana wa watu. Na ukiangalia kuna baadhi ya sehemu ambazo ziko mbali na miji ambazo wao wenyewe tayari wana social distance. Mfumo wao wa maisha ni katika ranch, ni sehemu ambazo zimetawanyika kidogo. Kule kuna watu ambao zaidi ni wahafidhina na ni watu ambao wanamuunga sana mkono Rais Donald Trump. Sasa kulingana na kile ambacho kinaendelea katika miji, hakuna mtu ambaye governor anaweza kusema kwamba basi tutafunga tu sehemu ya miji katika lockdown, lakini sehemu ya kule mashinani, tumia lugha hiyo, zitaendelea kubaki kama ambavyo zilikuwa. Kwa hiyo ile lockdown ilifanyika kwa watu wote. Wale watu wa kule wakawa wanasema kwamba kwa nini sisi tufungiwe wakati maambukizi huku si makubwa? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kidogo kuna ukweli katika kile ambacho anafikiria au vile ambavyo anadhania ama anachojaribu kukitetea kuhusiana na hali ilivyo. Sasa kwa nini Rais Donald Trump anakuja anazungumza? Kwa sababu kwanza wale ndio base aliyokuwa nayo. Wale ni watu ambao walimsaidia kuchaguliwa mwaka 2016, ni watu ambao anawahitaji sana hivi sasa, kwa sababu vitu vingi alivyokuwa akionekana kwamba anataka kuvitumia kwa ajili ya kuchaguliwa tena. Unazungumzia uchumi kuwa mkubwa, unazungumzia kuwa na pesa kwenye hazina, unazungumzia jeshi, vitu vingi ambavyo alikuwa anategemea hasa katika swala la uchumi tayari vimeporomoka. Kwa hiyo namna pekee anaweza akaamsha ile base, amerudi katika kile ambacho kifanyika 2009, kwa kuna vitu kama Tea Party, ndicho ambacho kinaonekana kama vile kinaanza hivi sasa. Kwa hiyo rais kuunga mkono wale watu ni sehemu sasa, kama nilivyosema tayari maambukizi kama ameanza kufika kilele na siasa zimeanza kuingia, na kinachoonekana sasa ni kwamba rais anaanza kuamsha base yake ambayo tayari ilikuwa imeshaonekana kulala kutokana na hali ambayo ilikuwa hivi sasa. Kwa hiyo wale watu kuna sehemu ya wanachokizungumza ambacho kina ukweli kwamba kule walipo baadhi ya watu katika sehemu za mashinani kabisa ambako hakuna msongamano mkubwa wa watu hawaamini kwamba walihitaji kuwa na lockdown. Si kwamba hakuna vifo, vifo vipo, lakini si kiasi ambacho naamini kwamba kinahitaji kuwa na lockdown. Lakini pia kuna ukweli mwingine kwamba Jumanne ya pili ya mwezi Novemba kuna uchaguzi mkuu na rais anataka aanze amshamsha kama ile, na haya maandamano na nini yanaweza yakasababisha vitu vingi ikiwemo lawama ambazo rais anapata kutokana na makosa ambayo anaambiwa alifanya katika mapambano haya. Watu wakaanza kushindwa kutoweka maanani huku wakaanza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho watu wanafanya. Na ukiangalia waandamanaji wamevaa nini? Wamevaa mashati na bendera, wana picha za Rais Donald Trump. Kwa kufanya hivyo, ile ni kama publicity ya free, ni kama kampeni zimeanza katika muda ambao kampeni hazijaanza. Kwa hiyo hiyo inamsaidia, na yeye amekuwa ni mtu mzuri sana wa kumwaga petroli katika kale kamoto kadogo ambako ameanza kuwaka.
Hakuna dalili bado za kuahirisha uchaguzi Marekani.
Hakijasemwa mpaka hivi sasa, japokuwa kuna utata wa vipi kitaenda, kwa sababu hata zile kura za awali ambazo zilikuwa zinafanyika kwa upande wa Democrat hazijakamilika. Kwa hiyo haijajulikana, na sijaingia sana katika historia kuangalia Kama kuna kitu kama hiki na pale ilipotokea nini kilifuata. Kuna vitu vingi vimeingia katika uchaguzi wa Marekani. Kuna namna nyingi ambazo rais anaweza kupatikana ambazo ukizisoma, ukizisikiliza zinaweza zikakufanya utikise kichwa chako, lakini kama hili sijapata kulisoma, sijasema kwamba haijapata kuwepo, lakini binafsi sijapata kulisoma, lakini nafikiri ni kati ya vitu ambavyo naweza nikafuatilia baada ya hapo.
Bandio, mwisho japo si kwa umuhimu, kwa uzoefu wa mazingira ya Marekani na hali ilivyo kule, na tatizo linaendelea kukipata hata nchi yetu, unatushauri nini ukipewa nafasi ya kutushauri?
Nafikiri nitarudi pale ambapo nilizungumza kwa mara ya kwanza, ni kwamba kwanza vaa barakoa zinasaidia. Wamesema zinasaidia mara nyingi kuliko mtu ambaye hana. Changamoto mojawapo ni kwamba maradhi haya hayaonyeshi, hauvimbi, hauvuji, mtu unaweza bado ukawa nayo, na wanasema kwamba unaweza ukasambaza hata kama hujaanza kuwa na dalili za wazi. Kwa maana hiyo ni kwamba katika mazingira ambayo kama nchi ya Marekani sasa hivi tumefikia wakati ambao ni kama vile kila mtu unamchukulia kama mgonjwa, ndio namna ya kuwa salama zaidi, kwamba kila mtu unamchukulia kama mgonjwa na unamhimiza na yeye akuchukulia hivyo hivyo ili mambo yawe fair. Maana isije kuonekana kwamba unambagua, na yeye akubagua hivyo hivyo tu, ili wote mchukuliane kama wagonjwa, mambo yaende. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, azingatia anavyozungumzia, hata kama una barakoa 4 5, kama ufuate ya mambo mengine, haunawi mikono, unaendelea kujishika na pua, hata barakoa zenyewe wanahimiza. Na jambo jingine kuambia watu kwamba usiwe unairekebishia hapa mbele, kwa sababu kama una virusi katika vidole unaweza kuwa unavikaribisha na sehemu ya macho, na macho ni kati ya sehemu ambayo virusi vinaweza vikaingia mwilini. Kwa hiyo kama unarekebisha hapo, dada yangu Sauda, anzia kuzirekebishia pembeni huku, kwa sababu nafikiri unaweza kuwa na nafasi ya kutosha kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo fuata, weka umbali ambao umewekwa zaidi ya mita 1. Jambo la kwanza, vaa barakoa kadri ambavyo kwa kufuata ushauri kulingana na barakoa ambazo unakuwa ukizivaa. Hakikisha kwamba unanawa mikono na kufuata utaratibu wote ambao umefanya, na kama ambavyo nilisema kipindi kile, fanya kila kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari vinajulikana kuhusiana na ugonjwa huu. Vipo vingi ambavyo bado wanajaribu kutafuta kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini, lakini vipo ambavyo hakika vinajulikana, vipo ambavyo vimefanywa katika nchi kadhaa, inajulikana rasmi kwamba katika nchi kama hizi wamefanya haya na haya yameweza kufanya nini, yameweza kufanya kazi. Tuendelee kuyafuata yale. Kwa hiyo maombi yatangulie haya yote, na baada ya hapo kitakachofuata na kweli yatakuwa mapenzi ya Mungu. Lakini kusema kwamba Mungu wetu sisi anaweza akaendelea kutulinda hata pale ambapo ametupa fikra na akili na watu wa kutushauri, inaweza ikawa tata kidogo.
Nakushukuru sana Bandio. Sisi tumekuwa na siku 3 za maombi, kwa hivyo tumemtanguliza Mungu. Nakushukuru sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo.
Niwahakikishie tu kwamba hata Watanzania walio huku pia walikuwa wameungana, kwa sababu hata katika makanisa na misikiti na watu ambao katika nyumba za imani pia tumekuwa tukiona wakihimiza hilo kama sehemu ya kuungana na watu nyumbani kwa ajili hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba maombi naamini yametoka pande nyingi, na sina shaka kwamba hili linaelekea mwisho, na panapo majaliwa tutakuja tukizungumzia katika namna tofauti kabisa wakati ujao.
Nakushukuru sana Bandio kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo. Asante.
Asante sana.